Pacome ni Tarzan wa Yanga, anaweza kuzungumza na mpira na ukamsikia na ukamuelewa na ukafata utaratibu wowote ule.
Kabla ya mechi ya leo wapinzani waliamini kama mna safu butu ya ushambuliaji, lakini hii ni kama mmewapiga shoti ya umeme hivi.
Unajua unapocheza na mtu na ukishajua mpinzani wako anaweza kukaa na pembeni akawa anatazama namna hiyo, kuna aina fulani ya kumpiga, sio tu ukipiga hivi kila pambano ukiwa unapiga hapa kwenye tumewalaumu wachezaji wetu, lakini ya wametumia nguvu nyingi zaidi. Yani tumetumia nguvu kubwa sana. Yani unaenda kupigana na KMC. Unajua KMC ni manispaa. Manispaa wana shughuli nyingi za kufanya, lakini ikiwemo na uzoaji taka. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulikuwa tunazungumza na manispaa yetu ya Kinondoni ambayo ina deal na vitu mbalimbali ikiwemo uzoaji wa taka.
Hafizi muda mrefu hajapata bahati ya kuanza na leo ya kwanza, lakini leo dakika chache tu, mechi ya kwanza dakika chache imo vipi?
Imo njia panda ya moshi hiyo. Lakini Hafidhi Konkoni ni mchezaji, na ukitazama hata anavyochukua mpira, anavyojaribu kudribble, anavyo process, unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya kitu kitaalam na anaweza zaidi. Nafikiri asipate na dakika nyingi sana, kwa sababu atakapopata dakika nyingi sana, mwisho wa siku tutaanza sasa masuala ya huko mbele, utakuta labda Hafidhi ameshindana na mtu magoli, alafu yale magoli unakuta kwamba kuna mtu mwingine ndo anatakiwa kufanyiwa figisu figisu ili afike wawe na magoli sawa. Kwa hiyo tunaomba tu kocha wetu asimwanzishe kipindi cha kwanza, awe anachelewa chelewa hivi hivi, akiingia tu anashinda goli moja la mkwezi, tunaondoka zetu, kwa sababu goli moja ni sawa na kama ni nguruwe linakuwa na watoto 1000.
Kwa unasema kwamba umwache hivi, hamtaki kutoa mfungaji bora?
Tunatamani, lakini sasa kila tukijitahidi kutoa mfungaji bora wenzetu wanatuzuia, ikiwemo baadhi ya viongozi fulani. Lakini pia napenda niwataarifu kwamba viongozi wa Yanga wakae na uongozi wa TFF wajaribu kujadili pamoja na bodi ya ligi, ili unajua kama Yanga imeweza kuweka kiingilio kikubwa kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi, ikaweka shilingi 50,000, 500,000, 150,000, sijui laki na ngapi, mpaka na watu wameingia na pesa ikapatikana ya kutosha. Basi Yanga ina uwezo wa kuiomba TFF iongezewe muda badala ya dakika 90. Haiwezekani kuiona Yanga iwe sawa na kuangalia Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi washajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. MBOTTO, watumie salamu wapinzani wenu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zouzoua ambaye ni Tarzan na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Haipiti dakika moja tayari mali inakuwa ya kwetu. Mashambulizi ni mengi mno, yani Gamondi ana roho ya kikatili kwenye mpira. Young Africans ndani ya dakika moja mashambulizi ni matatu mpaka manne. Tunakosa nafasi. Leo tumescore goli 5, lakini tumekosa clear chance goli 5 zingine ambazo kama unaona Mudasiri pressing hali ya juu anapasiwa na Nyanda, Pochi anapasia. Unaona goli za kina Kennedy Musonda, unaona vile na Duka Moloko. Kwa hiyo sisi kwetu nafasi zinazotengenezwa ni utofauti mkubwa na timu zingine.
Bwana, tuje tuzungumzie Stephane Aziz Ki kuanzia mechi dhidi ya Asas. Leo ameendelea pale pale alipoishia.
Kaka yule ni MVP kutoka Ivory Coast. Alikuwa na msimu mzuri sana akiwa katika ligi ya Ivory Coast. Alikuja Tanzania akakutana na changamoto za msimu wa kwanza. Hiyo huwa inatokea kwenye football kwetu tu Tanzania, inatokea hata duniani. Mchezaji anaweza kahama ligi moja kwenda ligi nyingine akashindwa kuadapt kwa haraka, lakini kwa msimu uliomalizika data zake hazikuwa mbaya. Kama alikuwa na assist 8 akawa amefunga zaidi ya goli 4, ina maana kwa msimu kwenye kiungo ya kwetu sisi angekuwa ni kiungo mzawa, ingekuwa ni msimu wa mafanikio kwake, ila kwa sababu alikuwa mchezaji wa kigeni tukamwandalet kwamba alikuwa na msimu mbaya, lakini alipoanzia Ndio pale ambapo tunaona changamoto ambayo alikuwa amepitia ya msimu mbaya, yeye ameanza na msimu mzuri. Tutegemee mazuri sana kwa Azizi msimu huu.
Mechi ya kwanza anatupia katika ligi kuu NBC Premier League. Namzungumzia Al-Imam Hafidhi
Konkon. Walizungumza kwamba labda striker alikuwa ni striker wa ajabu ajabu, lakini mimi niseme kwamba striker yule alikuwa hajapata muda na unatakiwa unamjaji vipi striker wakati hata ligi mechi ya kwanza ilikuwa haijaanza. Ligi imeanza sasa na mchezo wa kwanza anaingia kambani. Ina maana mwalimu kama atampa dakika 90 kama ambavyo Pacome amepewa dakika 90, unaona Pacome amepewa dakika 90 na ameenjoy soka. Hafiz Konkoni kwa namna ambavyo mimi nimemuona Avic Town anavyofanya mabala yake kaka, mimi nawaambia ni ligi Hafiz Konkoni atafunga goli nyingi kuliko ambazo amemaliza nazo Mayele kwenye msimu wa kwanza. Mayele alimaliza msimu na goli 16. Hafiz Konkoni mpaka tutakapofika kwenye duru la kwanza atakuwa na goli 10 plus. Hiyo mimi nakuhakikishia, kwa sababu akipata dakika 90 ni striker ambaye ana uwezo wa kufunga mpaka goli 3 kwenye mechi moja, kitu ambacho Mayele alikuwa hafanyi mara kwa mara, lakini Hafiz Konkoni ana uwezo wa kufunga hat-trick kwenye mechi zaidi ya 6 mpaka 7 kwenye msimu mpaka kumalizika.
Shukrani sana.
Kila la heri jamani.
Godi, kabla hatujamaliza Godi, kabla bado hujaondoka Godi. Godi, leo shughuli imekuwa kweli, kama mliwapania sana KMC.
Hatukupania, hii ndio Yanga ya msimu, na hii Yanga utaiona inacheza hivi kwenye mechi nyingi. Yanga inacheza mpira, wanaondoka nyuma kwa pasi na wanakimbia wanamwaga juu. Ukisogea juu Yanga ikiwa haina mpira, unaona namna ambavyo wanafanya pressing kwa kunyang'anya. Yanga inacheza tofauti sana. Mchezewa leo KMC ndio mpira ulichezewa Madunduka, mpira ambao umechezewa Azam, ndio mpira ambao ulichezwa hapa kwa kimataifa. Ndio mpira huo wa kwamba unafanyiwa pressing, unapigiwa pasi nyingi, unashambuliwa na unakubali hakamiwi mtu. Hii Yanga una Djigui Diarra yuko nje. Yanga unaiona leo Joyce Lomalisa Mutamba yuko nje. Yanga unaiona leo inashinda goli 5. Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni yuko nje. Bado hujamuona Babu yuko nje. Hujamuona Jonas Gerald Mkude Nungunungu Masa nje.
Alianza
Max Nzengeli alianzia benchi. Skudu Makudubela waziri wa burudani alikuwa hayupo kabisa Tanzania. Sasa jiulize hawa watu nilokujia nao wakiingia uwanjani ikifika ni nyingine utakuwa na balala kiasi gani watu
Ubingwa ni wetu.
ila kwa sababu tuna kikosi kipana, kila mtu anataka namba, lazima kila mtu.
Baki Jangwani.
Hii ndio Yanga.
Wapinzani wenu watasoma namba sana.
Wapinzani watapata tabu sana msimu huu.
Hasa akina nani?
Wallahi lazima.
Diarra wawili.
Nadhani tarehe 5 mwezi wa 11 hawataitamani ifike, kwa sababu itakuwa ni usiku ambao hujasema ila unahitaji kusema na hautasema.
Pana ngoma lakini pale.
Ile ngoma itatoboka kuzuzu Pacome. Unaona Pacome bala Ronaldinho akiwa katikati kwenye namba 10, akiwa namba 8 anakuwa ni Iniesta, akiwa namba 6 anakuwa Xavi Hernandez.
Cheza mpira.
Alafu anatoka pembeni.
Ndani yake bado kuna Yaya Toure.
Shukrani sana.